Iwahi tena kurudi kupakia mzigo mwingine. Kwa hiyo siku hiyo kwa bahati mbaya nilipita pale Kitonga usiku. Nilikutana na mambo mengine ambayo nayo kidogo yalikuwa tofauti, yakanitisha mimi mwenyewe, yakanitia hofu. Lakini
Mimi nataka kujua hayo mambo ambayo umekutana nayo ni mambo gani?
Pale bwana vilionekana vitu vya ajabu. Japokuwa niliwahi kuambiwa, lakini sasa unajua kitu cha kuambiwa tofauti na kile cha kukutana nacho live. Kile nilikutana nacho mimi mwenyewe live. Pale nilikuta kama watu wakiwa wamevalia mashuka meupe, sijui mashuka au ni makanzu sijajua, lakini mazingira yake kidogo yalikuwa tofauti. Watu lakini wale watu hawaonekani kuwa na hofu, wanajiamini. Maana ilikuwa majira kama ya saa 7 kuelekea saa 8. Yaani hawana hofu kabisa na hawana woga. Nilipokuwa nashuka pale, wale watu kuna design kama kuna mizigo walikuwa wameibeba, lakini ile mizigo inaonekana kama, sijajua kama ni maiti au ni nini, lakini inaonekana kama staili kama ni maiti. Alafu ulikuja ukungu kama ni moshi mkubwa ambao kiasi kwamba hata mimi mwenyewe ulinivuruga akili, kiasi kwamba ilinifanya hata barabara yenyewe nikawa nashindwa kuiona vizuri.